Naibu Waziri Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, Mheshimiwa Godfrey Kasekenya leo ametembelea mradi wa Magomeni Kota unaotekelezwa na Wakala wa Majengo Tanzania TBA ambao umefikia hatua za mwisho za ukamilishaji. Baada ya kutembelea mradi huo, Naibu Waziri amefurahishwa na ubunifu wa majengo uliofanywa na TBA uliowezesha kutumia eneo dogo kwa ajili ya ujenzi wa makazi ya watu wengi, hivyo kuwezesha eneo jingine kutumika kwa ajili ya matumizi mengine.
Lengo la kutembelea mradi huu ni kuja kujionea maendeleo ya ujenzi wa Magomeni Quarters. Kwa hiyo nimekuja nione kama maagizo yalivyotolewa na kama mradi unavyotaka iwe. Kwanza kuangalia maendeleo ya ujenzi, kuangalia ubora wa ujenzi, lakini pia kuona kama tutakamilisha haya majengo kwa muda ambao tumejiwekea. Kitu ambacho nimekiona kwa kweli binafsi nasema nimefarijika sana kwamba mradi unakwenda vizuri sana, mradi unakwenda kwa ubora ambao tulikuwa tunautarajia, lakini kubwa ni kwamba mradi huu unatekelezwa na mamlaka ya ujenzi ambayo ni mamlaka za serikali, na waliosimamia mradi huu ni Watanzania ambao ni mradi wa aina yake kusimamiwa na Watanzania kwa ubora huu. Kwa hiyo mimi nimefarijika sana kwa hilo. Kwa mujibu wa wanaoendelea na ujenzi ni kwamba ifikapo mwezi wa 4 mwaka huu ujenzi wa hapa utakuwa umekamilika, na baada ya hapo ujenzi kukamilika, taratibu zitaanza za wale waliokuwa wanaishi hapa kuja kuanza kuishi kwenye haya majengo mara tu baada ya kukamilika mwezi wa 4. Tuna kila sababu ya kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa maono yake, kwa maamuzi yake, kwamba hata mtu yote ambaye alikuwa anaifahamu Magomeni Kota ilivyokuwa na akija leo akaiona, na hakika hata wananchi waliokuwepo hapa hawaamini kama watakuja kuishi hapa. Kulikuwepo na kaya zisizopungua 644 ambazo zote zitakuwa accommodated, yani zitaishi hapa. Nadhani wataishi maisha ambayo ni tofauti kabisa. Lakini pia majengo haya na ujenzi huu ni utekelezaji wa ilani ambao kama watu ambao wanasoma ilani ya Chama cha Mapinduzi, majengo haya yametajwa kwamba ni kipaumbele cha serikali ya awamu ya 5 kuhakikisha kwamba sehemu zote ambapo kulikuwa na quarters kama hizi yajengwe majengo ya kisasa, majengo yanayokwenda juu ambayo sasa yatatoa nafasi kwa wananchi kupata nafasi kubwa ya kupumzika, lakini pia kutoa viwanja vya watoto watakaocheza, lakini pia kunakuwa na uwekezaji mkubwa. Waandishi wa habari pamoja na wananchi, eneo hili ninaambiwa lilikuwa na ekari 32 ambazo zilikuwa zimejengwa vile vijengo vidogo vidogo, lakini tumetumia robo tu ya hako ka eneo. Kwa hiyo eneo lote lililobaki linaweza kutumika kwa uwekezaji mwingine, lakini idadi ya wananchi waliokuwa wanaishi hapa zile kaya 644 zimeongezwa, itakwenda mpaka kwenye kaya 650 kama na sita hivi, lakini bado tuna eneo kubwa sana. Kwa hiyo mimi binafsi na wanasema wataendelea kufanya hivyo maeneo mengine.
Pia mtendaji mkuu wa TBA mbunifu majengo Daudi Kondoro ameishukuru wizara kwa ushirikiano inaotoa katika kipindi chote cha utekelezaji wa mradi huo.
Naibu Waziri wakati amefika, wakati tunampa taarifa ya mradi, ni 91% ya mradi katika utekelezaji, na mambo yaliyobakia ni kazi za kumalizia finishing work. Kwa hiyo matarajio ni kama ambavyo tumekwisha sema, tumemweleza Mheshimiwa Naibu Waziri, mwezi wa 4 tunatarajia kukamilisha na kukabidhi. Nadhani mmepata nafasi ya kutembelea maeneo mbalimbali, mandhari ya nje, lakini maeneo ya ndani ambako tunafanya finishing, na tunashukuru kwamba tuna fedha za kutosha kukamilisha. Nikushukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri, fedha tumepata, vifaa vipo, na kama ambavyo meneja wa mradi alikuambia ni kwamba utekelezaji wa hapo umekuwa ukifanyika usiku na mchana, kwa maana halisi ya usiku na mchana. Kwa hiyo tunavyosema mwezi wa 4, tumejipanga kukamilisha mwezi wa 4.
Pia mtendaji mkuu ameelezea namna majengo hayo yalivyozingatia usalama kwa watumiaji kutoka makundi yote.
Kwanza, Kabla ya usalama, labda haki za watoto kucheza. Katika maeneo ya chini mtaona kuna eneo ambalo limetengwa. Huku mbele tuna maeneo ya kuegesha magari, ni maeneo ambayo kuna watu ambao wanaweza wakakaa, na maeneo ya watu kukaa na kutembea, sio maeneo ambako magari yatapita. Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya maeneo ya usalama, lakini maeneo ya kucheza watoto yametengwa, yako upande wa nyuma wa majengo haya matano. Kwa hiyo ni eneo ambalo liko salama kabisa. Lakini utakapopita na kuangalia katika maeneo yote, moja kati ya vitu ambavyo tumezingatia ni kwamba kwanza kuna ramp, maeneo ambako kuna ngazi, pia kuna ramp ambazo zinawawezesha watoto hasa kwenye eneo la chini kuweza kutembea kwa usalama mzuri zaidi, lakini pia wale ambao wana ulemavu wa viungo. Hata hivyo, maeneo haya yatafungwa lift. Kwa hiyo hiyo pia ni moja kati ya vitu ambavyo tumezingatia. Kuna kuta ambazo zina urefu wa kutosha kuzuia watoto kuweza kuanguka chini. Kwa hiyo ni mambo ambayo tumezingatia na ya kiusalama kwa ajili ya watoto, na mengineyo pia mambo ya moto tumezingatia.
Mradi huu wa Magomeni Kota utakapokamilika utatoa makazi ya kaya 644 zilizokuwa zikiishi hapo awali kabla ya kuvunjwa makazi yao, ikiwa ni utekelezaji wa ahadi ya Mheshimiwa Rais Dr. John Magufuli. Katika mradi huu TBA ni mkandarasi na mshauri elekezi.